Magufuli ni mtu ambaye anatutetea na anatupigania kikweli. Mimi ni kiongozi wenu nawaambia, Magufuli ni rais anayetusaidia sana Watanzania, na mambo makubwa anayofanya rais yatakumbukwa kwa zaidi ya miaka 200 ijayo. Nguzo hizi za umeme zitasambazwa nchi nzima ili Watanzania wote na watu wote wa Ruvu waweze kupata umeme. Magufuli oye! Na kama mnavyofahamu, kuna mradi mkubwa wa maji kutoka Nyumba ya Mungu kuleta Same kwa manufaa ya wananchi wa Same na vijiji vilivyoko jirani, na bomba linalotoka Mwanga linalopita Same kwenda Korogwe. Magufuli hoye! Maji salama na maji safi. Rais wetu Magufuli atahakikisha kwamba wote tunafaidika na maji hayo. Serikali yetu inapambana ili kuhakikisha kwamba tunapata huduma nzuri ya afya. Nadhani mnajua kwamba kila kata inatakiwa iwe na kituo cha afya, lakini kila kijiji kinatakiwa kiwe na zahanati. Hizo ni juhudi zetu za rais wetu John Pombe Magufuli pamoja na awamu ya tano, serikali ya awamu ya tano. Mpigieni rais makofi. Awamu ya tano ya serikali inaongozwa na Mheshimiwa Magufuli tayari imeshaturahisishia ili watoto wetu wasome bila shida, kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba, la kwanza mpaka la saba na form 1 au kidato cha kwanza mpaka cha nne. Serikali inawalipia watoto wetu ada. Serikali inawalipia watoto nini? Serikali inawalipia watoto nini? Jamani, nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Magufuli oye! Magufuli tobiko! CCM tobiko! Serikali ya awamu ya tano inajenga reli ya treni zinazokwenda kwa spidi kubwa. Reli hii inaitwa standard gauge kutoka Dar es Salaam kwenda kanda ya Ziwa na Kigoma, lakini awamu ya pili itatoka Dar es Salaam kwenda Moshi na Arusha. Hii inaitwaje hii? Nini? Tanzanite eh? Ile Kiswahili nyingine inaitwa Tanzanite. Kwa hiyo kama unakumbuka kule Mererani iko ukuta mkubwa sana imejengwa kwa ajili ya ulinzi wa madini yetu yanaitwa Tanzanite. Na sheria imewekwa kila wilaya inachimba madini ya dhahabu lazima wauze katika ile wilaya. Kuna masoko ili watu walipe kodi, na kodi imepunguzwa na rais wetu Magufuli na serikali ya CCM. CCM oye! Serikali ya Magufuli imeanzisha kitengo, watu yote ambayo nakula rushwa, watu yote ambayo ni mafisadi nakamatwa. Ndio maana tunaweza kuweka miradi mikubwa ya maji, miradi mikubwa ya standard gauge, miradi mikubwa ya umeme, kwa sababu Magufuli imepambana na rushwa na bado inaendelea kupambana na watu na hujumu uchumi na wala rushwa. Kutokana na uongozi mzuri wa Rais Magufuli, kwa kuwa Rais Magufuli inaongoza vizuri sana nchi hii, watu haibi hela, uchumi unaongezeka mpaka imefikia asilimia 6.9, wastani wa asilimia 6.9. Lakini hata ile bei ya vitu haijafumuka sana, ufumuka bei imebaki chini. Bei haiongezeki ya vitu kwa sababu uchumi amethibitiwa, uchumi inakwenda vizuri, uchumi na shamiri, nchi inakuwa na uchumi mzuri. Ndio maana nchi yetu inakuwa na mahela mengi na naweza sasa kufanya mamiradi makubwa. Serikali ya Magufuli inataka kabisa kwamba kila Mtanzania apate umeme wa bei rahisi. Sasa hivi serikali inajenga bwawa kubwa sana ya kutengeneza umeme kule mto Rufiji ili kila mtu apate umeme, ajenge viwanda kwa sababu tuko kwa uchumi wa viwanda. Lakini ile umeme natutumia nyumbani itakuwa ya bei rahisi sana kwa sababu ya rais wetu Magufuli. Anatupenda hatupendi? Rais Magufuli oye! Alivyoingia madarakani Rais Magufuli alihakikisha kama shirika ya ndege nafufuliwa na ajiri watu na watendaji wote inakuwa waaminifu sana. Lakini hiyo haitoshi, imenunua ndege ya kutosha na bado ndege inaendelea kuongezeka. Ndege hii itabeba watalii kupeleka nchi kutoka nchi za nje na kuleta Tanzania, lakini itabeba Watanzania kutoka Dar es Salaam na maeneo mengine, kutoka Arusha, kutoka Moshi, kutoka wapi kupeleka sehemu nyingine, kutoka Mwanza kupeleka Mbeya na kutoka Dodoma kupeleka Dar es Salaam na kadhalika. Kwa hiyo hii yote ni juhudi ya Rais Magufuli. Jamani, nani kama Magufuli? Yote imenyanyua mikono juu. Tuseme Mungu mbariki Magufuli, awe na maisha marefu.
Iwe na afya njema ili iweze kutusaidia Watanzania tupate. Ee Mungu, saidia Magufuli, saidia Magufuli, tunaiombea Magufuli maisha marefu na afya njema. Asante sana. Ashe nale.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.